Nitawafikisha kule ambapo mnakwenda. Lakini wana wa Israeli, kwa sababu wanadamu ni wagumu wa kuelewa, walipofikia hatua fulani, wana wa Israeli wakaanza kumlaumu tena Musa, Musa ambaye alikuwa anawaongoza. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wakaanza kumlaumu Musa, wakaanza kumlaumu Musa, wakikumbuka nyama za Misri. Umetuleta tufe na njaa, umetuleta kwenye shida, lakini Mungu wakati huo ameshawekea vitu ambavyo ni vya hali ya juu. Kwa mfano, jangwani kama kawaida hakuna miti ya kusema kivuli, lakini Mungu alikuwa anawapa wingu. Bwana asifiwe sana. Yaani wingu la saizi yao tu, kwa maana ya kwamba wanapotembea wasipigwe na jua.
Amina.
Lakini pia chakula, ikifikia wakati wa chakula wanapata chakula kinashuka tu kutoka mbinguni. Lakini inafikia wakati walianza kumlaumu Mungu, kumlaumu Musa, na wakaanza kusema tumechoka, tumechoka kukuletea chakula kila siku cha aina hii, labda sisi tutafute kitu kingine. Lakini ikafikia hatua Musa sasa, wakati anaenda katika mlima ule wa Sinai kwenda kuongea na Mungu kwa habari ya agano za Mungu, alipofika hapo akawaachia watu kadhaa. Hao watu wakaanza kuongozana wao. Baada ya kuongozana wao wakamsahau Mungu, wakajitengenezea mungu wa dhahabu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sijui kama unakumbuka yale mapigo ya kugongwa na nyoka, unayakumbuka? Alafu Musa akaambiwa tengeneza nyoka kwa shaba, kila mmoja atakayemtazama basi atapona. Na ndivyo ilivyokuwa. Sasa agano aliloliweka aliharibu, na ndio maana Mungu anasema nilikuwa mume kwao, lakini wameniharibu, wamelivunja lile agano, na sasa naweka agano jipya. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nataka tuone agano jipya. Ile agano jipya ni lipi ambalo Mungu ameliweka kwetu? Mstari 33, ukisoma agano la hapo mstari 33 unasema kwamba mstari 33 unasema bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, na nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo nitaiandika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Hiyo ni ahadi ya kwanza. Ahadi ya kwanza, Mungu anasema hivi, ahadi ya kwanza, nitatia sheria yangu ndani yenu, nitatia sheria yangu ndani yako. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini sio hivyo tu, akasema nitaziandika. Nitaziandika. Kwa sababu gani? Mungu anasema ahadi ambayo anaitoa kwako ni kwamba ataiandika sheria ndani ya moyo wako, ataandika sheria ndani ya mtu, kwa maana ya kwamba hiyo sheria ambayo itaweza kumuongoza. Na ndiyo maana wakati mwingine tunafikia hatua tunakosa kutambua Mungu ametupa sheria zipi au Mungu anatuongoza kwa njia gani, lakini ujio wa Yesu Kristo, Roho Mtakatifu anayetuongoza. Na ndiyo maana tunapata uongozi wa kwamba hiki ni kibaya, hiki ni kizuri, sheria za Bwana, si ndivyo? Amezitia ndani ya mioyo yetu. Unajua hakuna ambaye hajasikia habari ya Mungu, lakini ni ule ugumu tu wa kwamba nashupaza shingo. Kuna wimbo waliimba siku ile Shinyanga, unashupaza shingo, na kumbuka wimbo. Sasa Mungu anatoa ahadi ya kwamba nitaziandika sheria, nitaziweka sheria ndani ya mioyo yao. Na leo hii nataka nikwambie, sheria itaandikwa ndani ya nani? Ndani yako wewe na mimi, si ndivyo? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ataziandika sheria ndani ya mioyo yetu. Na hiyo sheria ni ipi? Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 3, Paulo anasema mmedhihirisha kwamba ninyi mmekuwa barua ambayo imeandikwa kwa Roho katika mioyo, lakini sio iliyoandikwa kwa wino, kwa maana ya kwamba kumbe sheria zipo ambazo zinawatambulisha watu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Unaposema nimeokoka, unaposema nimeenda kanisani, ile sheria ambayo umejifunza, yamkini umehubiriwa na uinjilisti, yamkini umeisoma wewe binafsi, lakini inakuongoza kwa kusema kwamba kumbe Mungu anahitaji hivi. Wewe ni barua. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Unaweza ukajiuliza,